Shalom shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tuna mada nzuri sana ambayo nimeiandaa kwa ajili yako. Na leo tunaenda kuangalia kwamba kwa nini Biblia ya Kikatoliki ina vitabu vya ziada. Kwa nini Biblia ya Kikatoliki ina vitabu vya ziada? Nataka nikuelekeze kwa nini hichi kinaendelea na kwa nini Biblia nyingine zina vitabu 66 lakini Biblia ya Kikatoliki ina vitabu 72. Kwa nini? Kumbuka hapo mwanzo palikuwepo kitu kinachoitwa apokrifa, ni jina la mkusanyaji wa hati ambazo ziko nje ya kanuni zinazokubalika za maandiko matakatifu. Hiyo apokrifa yenyewe inajumuisha historia, hadithi fupi, fasihi ya hekima na nyongeza kwa vitabu vya kisheria. Na katika Biblia ya Kikatoliki vitabu hivi vya apokrifa vimejumuishwa, cha kwanza na cha pili cha Maccabees, lakini pia na cha kwanza na cha pili cha Esdra na cha Ecclesiastes na Tobiti na Judith, pamoja na nyongeza kadha za kitabu cha Daniel. Maandiko haya hayamo katika Biblia ya Kiprotestanti. Hicho lazima tujue. Kwa hiyo, kwa nini Wakatoliki wanaamini kwamba apokrifa inapaswa kujumuishwa pamoja na vitabu vinavyokubalika na Waprotestanti hawafanyi hivyo? Kwa nini? Sasa tuone chimbuko. Asili yake iko vipi? Utakatifu unarejelea mchakato ambao vitabu vya Biblia viligunduliwa kuwa vyenye mamlaka mnamo mwaka 1545 mpaka mwaka 1563 kwenye Baraza la Katoliki la Trenti lililoungana ili kutangaza apokrifa. Hii kwa kiasi kikubwa ilifanyika kama matokeo ya matengenezo ya Kiprotestanti. Wakati huo Martin Luther alianza kushutumu hadharani kanisa Katoliki kwa kutokuwa na uungwaji mkono wa kimaandiko kwa baadhi ya mazoea yao kama vile kuombea wafu, kwa kutangaza apokrifa kuwa mtakatifu ambayo hutoa utengano kwa ajili ya kuombea wafu. Wakatoliki waliungwa mkono ghafla na maandiko kwa mafundisho hayo na mafundisho mengine ya kipekee ya Kikatoliki. Wakatoliki walibishana kwamba Agano la Kale la Kigiriki au la Septuagint kwa hakika lilikuwa na apokrifa, na kwamba mababa wa kanisa la kwanza walitumia vitabu vya apokrifa katika ibada ya hadhara na wakavikubali kuwa maandiko. Hata hivyo, unapojifunza kwa kina zaidi, utaona kwamba wengi wao walikataa vitabu hivi kama nyongeza ya kanuni. Kwa kweli, Mtakatifu Augustino ambaye wakati fulani aliviona vitabu hivi vya ziada kuwa vilivyopuliziwa, baadaye asema kwamba hakuviona vitabu hivyo kuwa na mamlaka sawa na vingine. Na hapo tunaona kwamba hoja kubwa zaidi za kutengwa ni hizi. Mojawapo ya hoja kubwa zaidi ambazo Waprotestanti wanashikilia kuhusiana na kutengwa kwa vitabu vya apokrifa ni kwamba hakuna mwandishi wa Agano Jipya aliyewahi kunukuu kutoka kwenye apokrifa ya Kikatoliki, wala hakuna dalili yoyote kwamba vitabu hivi vilionwa kuwa vimepuliziwa na Mungu kama vile vitabu vingine vya kisheria. Kwa hiyo hiyo apokrifa, kwa nini Biblia hii yenye vitabu 66 au ya Kiprotestanti haikuweza kuviunganisha vile vitabu ambavyo vinatumika kwa Wakatoliki vya apokrifa? Ni kwa sababu inavyoonekana kwamba hakuna nukuu yoyote ya Agano Jipya iliwahi kuchukua nukuu kule, lakini inaonesha pia vitabu hivyo havikupuliziwa pumzi ya uhai ambavyo vingefaa kumwakilisha Mungu mwenyewe na kuwakilisha Roho wa Mungu. Lakini pia katika Agano Jipya lote tunaona nukuu 263 mpaka 295 zilirejelea Agano la Kale. Hata hivyo, hakuna hata moja imejumuishwa kwenye hivyo vitabu vya apokrifa vya Kikatoliki. Kwa kweli, wakati baraza la Wayahudi la Jamnia lilipokutana mnamo kabla ya Yesu kuzaliwa 90 AD, walikataa apokrifa kama maandiko matakatifu. Taifa la Israeli liliviheshimu vitabu hivyo, lakini hawakuvikubali kamwe kuwa vitabu vya kweli vya maandiko ya Kiyahudi yaliyopuliziwa na pumzi ya uhai ya Mungu. Jambo lingine ni kwamba vitabu hivi vilionekana kuwa na makosa ya kimafundisho. Kwa mfano, tunaiona ikitetea uchawi ambapo moshi wa moyo wa samaki kwenye moto huwafukuza mapepo. Kwa hiyo kufanya hivyo, huo ni ushirikina. Kwenye kitabu cha Tobia au Tobiti sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 7, chenyewe kinachosema kwamba ule moshi wa moyo wa samaki ukiuwasha unaweza kufukuza mapepo. Sasa hiyo ni ishara ya giza ya kuamini uchawi na si Mungu aliye hai. Lakini pia sehemu nyingine inasema, kwa maana sadaka huokoa kutoka kwa dhambi zote na kutoka kwa mauti, na haitaiacha roho ingie gizani. Ina maana hichi kifungu cha Tobiti 4:11 kinashikilia kwamba ina maana ukitoa sadaka hata ukitenda madhambi yote ina maana yataondoka, kitu ambacho si kweli. Sadaka haimalizi dhambi. Hata ukisoma kitabu cha Isaya 1 anakuambia utatoa sadaka nyingi, utafanya kila kitu, lakini kama unatenda mabaya, jua moja kwa moja utaangamizwa. Na tunajua kutoka katika maandiko kwamba sadaka, iwe ni pesa au chakula kinachotolewa kwa maskini au maskini kama sadaka, haisafishi dhambi zetu. Ni damu ya Kristo pekee ndio inayosafisha. Lakini pia ukisoma Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 anasema hivi kwamba lakini tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwanaye yatusafisha dhambi yote. Kwa sadaka haiwezi kukusafisha dhambi, labda damu ya Yesu Kristo. Lakini pia mafundisho mengine ya apokrifa pia yanaunga mkono kuomba na kutoa dhabihu kwa ajili ya wafu. Kuomba na kutoa dhabihu kwa ajili ya wafu. Ukisoma kitabu cha wa Makabayo wa pili sura ya 12 mstari wa 38 mpaka 46. Lakini sio tu kwamba kuna migongano mikubwa katika apokrifa ya Kikatoliki kuhusiana na mafundisho, lakini pia kuna makosa ya kihistoria ambayo yanapatikana. Kwa mfano, andiko la Yuda 1:5 linasema, ikawa katika mwaka wa 10 wa 2 wa 12 wa kumiliki kwake Nebukadreza mfalme wa Ashuru aliyetawala katika Ninawi mji mkuu, akapigana na Arfaksad akamshinda. Lakini kitabu cha Judith kinasema kimakosa kwamba Nebukadreza alikuwa mfalme wa Ashuru. Kumbuka hapa inaonyesha kwenye kitabu cha Yuda 1:5 anakuambia mfalme Nebukadreza alikuwa mfalme wa Ashuru, lakini huku anaonekana kwamba alikuwa mfalme wa Ashuru. Kwa hayo ni makosa ya kihistoria. Lakini wakati yeye alikuwa mfalme wa Babeli. Wa Ashuru, wanaandika wa Ashuru, na wakati alikuwa ni mfalme wa Babeli. Lakini vitabu hivi vinapingana na shauri zima la Mungu, na kwa hiyo vinaonwa na Waprotestant kuwa ni nyongeza zisizofaa kwenye kanuni. Kwa hiyo mwisho naweza nikwambieje? Mawazo ya mwisho, kitu ambacho naweza nikushauri ni kwamba katika kitabu au katika vitabu hivi hatutapata maneno kama Bwana asema hivi au Hata karama za kiroho zikitenda kazi kama maneno ya kinabii hakuna. Lakini pia vitabu vya apokrifa ni vyema kusoma ikiwa una hamu tu ya kuona kile kilicho ndani yake, lakini si muhimu kusimama au kuvisimamia kwa misingi kwamba havijapuliziwa na Mungu au vimepuliziwa na Mungu. Kwa lazima wewe ukitaka kuvisoma, soma tu kwa ajili ya kujua kilichoko ndani, lakini msingi wa kuhisi kwamba vimepuliziwa au havijapuliziwa, huo msingi hautoupata. Kwa hiyo ninachokushauri, una uwezo wa kujikita kwenye vitu vya msingi ambavyo vitaweza kukupeleka kule ambako unaelekea mbinguni. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho, na kama umependa basi na iwe baraka. Usiache kushare, kulike, kufuatilia zaidi, lakini pia kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya kumtukuza Mungu zaidi na kueneza Injili. Lakini pia nataka nikufundishe na nikukumbushe kwamba usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kufuatilia, tuna vitabu, lakini pia na ushauri ambao utaweza kusaidia huo wa mahusiano, huo wa utajiri na mafanikio, lakini pia uwe ni ushauri juu ya kugundua hatima yako, ndoto yako, lakini pia na kuishi maisha matakatifu na yanayompendeza Mungu hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.